Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Naira. Kama tunakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Naira amekabidhiwa nyumba, funguo za nyumba ambao bosi wake amempangishia na amemwambia tu kuhusu masuala ya kodi yeye atagharamia. Haitoshi akampa na bahasha ya kaki, lakini alimwambia tu kwamba amefaulu kitu asichokijua. Baada ya pale alishuka na kumwacha. Amefaulu kitu gani? Mimi mwenyewe sifahamu, najua na wewe pia ulikuwa ufahamu. Tunaenda kupata majibu ya maswali yetu ambayo tulibaki nayo kwenye sehemu ya kwanza, ila nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi ni vizuri tu ukasubscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kuwa unapata taarifa pale tu simulizi zinapotoka. Msimulizi wako naitwa Karen Steve. Twende pamoja kwenye sehemu ya pili. Bosi aliniacha na kushuka. Shoga yenu nashangaa tu, dereva aliingia na safari ikaanza kurudi nyumbani. Ilichukua lisaa kufika maana foleni ilikuwa kubwa. Kwa watu wa Chamazi wanaelewa ninapozungumzia foleni kubwa. Tulifika, nilishuka na kumwaga dereva maana nilishamzoea. Alikuwa yuko pisi sana. Baba wa watu alikuwa hana mambo mengi. Asante sana. Ah, madam, kesho nitakuja na usafiri kukuhamishia hapo. Kwa hiyo ukiwa tayari itabidi uniambie muda gani nikufate. Kwanza usiniite madam, ukiniita Naira inatosha. Kwanza leo mimi na wewe tunaitana kaka. Alitabasamu na kuniambia tu, sawa Naira, nimekuelewa, na mimi niite kaka Adam. Sawa kaka, ila naomba kukuuliza, hivi unawezaje kufanya kazi na boss Kauzu namna hii? Naira bwana, mbona sio Kauzu, ni vile tu hujamzoea. Ila kwa mimi nimeshamzoea, sina tabu. Wakati bado tuko pale, wifi mama alikuwa ndo anarudi. Alisogea na kusalimiana naye yule dereva. Salamu yake ilinishtua kidogo, mbona kama wanajuana, ila nikavunga zangu. Kakaangu wa mchongo akaaga na kuondoka zake. Tulirudi nyumbani na wifi mama huku mdomo nao wanawasha kutaka kujua kama Adam na wifi mama wanajuana. Tulioga tukala. Baada ya kutulia ndo nikakumbuka nilipewa bahasha ya pesa. Nikainuka kuchukua pochi niliyotoka nayo kazini, nikatoa ile bahasha, nikawa nawaza kufungua hapo. Bado sijamwambia wifi mama kama kuna kuhama tena, alafu ni kesho tu. Wakati najiwazia zangu, wifi mama huyo kaingia na kunikuta nimeshika bahasha ya kaki, akajua mambo ya maokoto. Naira, si ufungue tuone? Nikampa, fungua wewe, maana hata sijui nimelipwa bei gani. Huyu bosi ni kama mjeda. Wifi mama alinivuruga tu. Hapa kesho anasema eti tuame, ameshatafuta nyumba, eti nikae karibu kwa ajili ya kazi za dharura. Wifi mama alizidi kucheka, akuonyesha kushangaa wala. Wifi mama, mbona usemi chochote wakati ni ngumu sisi kuhama ghafla na kumwacha bibi? We Naira, fanya unachoona we sahihi. Nilishtuka. Wifi mama, vipi kuhusu mshahara ni wa miezi mingapi? Inabidi tuweke chini tuanze kuhesabu. Ushamba mzigo zilikuwa ni 1,500,000. Wifi mama, hii hela ni nyingi sana. Ni kilo 2 ya mshahara niliyofikiria inawezekana nilipwe mimi. Vipi nilipwe hela yote? Naira, abe, wifi mama alinipa bahasha, rudisha hela hii, imezidi sana. Sawa wifi mama, nitarudisha kesho, ila kuhusu kuhama pale nimekubali, maana nilitaka tutumie huu mshahara wangu wa kwanza kutafuta chumba ili tupange na kuanza maisha yetu, kwa tuhamie tu. Tulikubaliana hivyo na tukajilaza. Asubuhi tuliamka na kuanza kazi za pale nyumbani, kwani ilikuwa ni Jumamosi. Tulifanya kazi zetu kwa kusaidiana. Sikushika simu mpaka tulipomaliza. Nikaingia ndani kumsaidia wifi mama kupanga nguo. Naira, simu yako imeingia SMS. Nilichukua na kufungua, ilikuwa ni ya boss Kauzu. SMS inasema tu, uje wewe na nguo tu. Nilicheka na kusema sijui anajikuta nani huyu jamaa. Nikajibu tu hata nguo si bebi, na kuja mimi tu. Wifi mama alinitazama tu na kucheka chini chini, maana nilikuwa nimefura hatari, yani naongea mwenyewe. Mara SMS ikaingia tena, ni yeye kajibu, vipi kuhusu wifi yako? Nilishangaa tu kajuaje kuhusu wifi mama. Nilimtazama wifi mama kisha nikakausha. Sikutaka kujibu chochote na sikujibu message.
Wifi mama, leo nataka nifate nguo zangu nyumbani. Naira, una hakika? Ndiyo wifi mama, naenda kuhama rasmi. Sawa, ila tutaenda wote. Sawa. Tulijiandaa tukamwaga bibi, na kwa kuwa tulishampa taarifa ya kuwa tunahama kwa siku hiyo, alitupa baraka. Tulichukua boda mpaka nyumbani, tulimkuta mama Kijacho na watoto wake nje. Tukawasalimia na kuingia ndani. Boda walikuwa wanatusubiri. Tulibeba kila kitu kinachonihusu mimi na kutoka nje. Mama Kijacho alituchora tu. Yaani alikuwa anatuangalia. Mwisho wa siku ikabidi aseme, bora ulivyokuja kuhama, labda tutapumua. Ka, alisema mama Kija. Nilicheka kwa dharau. Nikasema tu, pumua kwa muda tu, maana nikija tena na kuja na jipya ambalo litakufanya uzimie. Tukapanda bodaboda na mizigo yangu. Hao tukatimua zetu. Tukafika na kumkuta Adam kafika na tusubiri nje ya nyumba. Sikuwahi kumuonyesha nyumbani. Mbona naona mauzauza, kajuaje kama nakaa hapa? Tukasalimiana tu. Naira, sina muda, boss kaniambia nije muda huu, maana tutakuwa na kazi usiku wa leo. Naomba mizigo tuondoke. Tulipakia mafurushi yetu, safari ikaanza kuelekea Kigamboni kwenye makazi mapya. Ilichukua lisaa na nusu tulifika. Nikafungua na kaka Adam alishusha mabegi. Tuliingia ndani. Tulishangaa kwa pamoja na wifi mama, maana ndani palinoga, yani kuna kila kitu pale sebuleni, TV kubwa ukutani. Tulianza kutembea pamoja na wifi mama mpaka vyumbani. Sijui niseme nini, nyumba nzima iko full. Naira, vyote hivi umenunua wewe? Wifi bana, saa ngapi sasa? Mimi mwenyewe nashangaa tu hapa, maana jana palikuwa hamna kitu. Hivi vitu vimetokea wapi? Adam aliniita tukaenda. Sami naenda. Kila kitu kipo tayari, vyakula vipo jikoni na friji iko full pia. Aliondoka na kutuacha pale mimi na wifi mama tunatalii tu. Wifi mama alienda jikoni kukagua. Naira, hebu njoo uone. Kulikuwa na vyombo vya gharama, gunia la mchele, maharage, mtungi wa gesi. Yaani nilibaki najiuliza, huyu bosi mbona anafanya mambo makubwa kwangu? Nikiacha kazi, yani itakuwaje? Sijamuomba kielele chake tu, yani nataka siku ajaribu kunidai ndo atanijua vizuri. Tulipanga vitu vyetu vizuri. Tulipomaliza wifi mama aliingia jikoni. Si unajua kila kitu kipo eh? Aliandaa msosi tukapika. Ilikuwa ni kama saa 10 hivi ya jioni. Simu iliita na alikuwa boss Kauzo. Nikapokea. Ehe, ni mimi. Najua, niambie. Kuna mgeni nje hapo, una lisaa kwa ajili ya kujiandaa na kufuata hapo. Da, yani nikajikuta tu nakubali. Nitafanyaje sasa? Nikaenda kufungua mlango, alikuwa ni mdada. Karibu. Naitwa na ni makeup artist, nipo kwa ajili yako. Ingia. Nilimkaribisha kinyonge, nilioga akanipa nguo. Hii nguo amenipa Mr. Savi, ni kwa ajili yako. Lilikuwa ni gauni zuri mno, nikavaa niliwaka, yani wifi mama alinitazama tu. Nilipodolewa nikapodoka. Weaving nilinoga mpaka nikajisahau kama mimi ni Naira. Umependeza kipenzi, yani kama sio wewe vile. Nikaangalia muda, bado dakika ili lisaa liishe. Yule dada aliondoka zake. Wifi mama, nadhani ni muda huu atakuwa nje huyu Kauzu. Tulitoka pamoja na wifi, kweli tulikuta gari inanisubiri, yani on time. Boss Kauzu alishuka na kuja nilipo. Leo umewaka kweli kama sio wewe Chiriku. Yani alikuwa ananichokoza kusudi tu. Walisalimiana na wifi mama, lakini inaonyesha sio mara ya kwanza kuonana. Hivi inawezekana vipi kuamini kama wifi mama anajuana na Adam na boss Kauzu? Maana kabisa haionyeshi kama hawa watu ni wageni, wanavyoonekana ni wazi wanafahamiana. Twende, tunachelewa basi. Nilimwaga wifi mama na safari ilianza mpaka kivukoni. Tuliingia mitaa ya Posta katika bonge la hoteli. Kulikuwa na sherehe inaendelea. Tulipokelewa na kupewa nafasi tukakaa. Yani hapo sielewi kitu. Nimekuwa mpole na kudoa mimacho tu. Vililetwa vinywaji, mara MC akasema, muda wa kaka mkubwa kutoa zawadi. Savi, popote ulipo, njoo mbele. Mimi niko tu, kaka mkubwa tena, mbona sielewielewi? Savi alitaka niinuke ili twende pamoja, nikamwambia tu unaweza kwenda, nitakusubiri.
Aliniinua kwa nguvu, akaniburuza mpaka mbele. Niliona aibu kila mtu ananiangalia mimi jinsi nilivyokuwa nimedamshi. Alitoa pesa na kumpa yule bibi harusi, maana ilikuwa ni send off. Tukarudi kukaa muda wa chakula, bosi alienda akaleta, tukala. Sherehe iliisha na wageni waliondoka, wakabaki wanafamilia tu. Bosi Savi aliaga. Baba na mama, mimi naenda, tutaonana kesho kanisani. Savi, mbona hujatutambulisha huyo mgeni? Aliongea mama yake. Ah, mama bana, muda bado, nitamleta nyumbani usijali. Naira mpenzi, kutana na mama na baba yangu, yani wakwe zako watarajiwa. Nilitaka kuropoka, lakini bosi alinikata jicho la kukaa kimya. Ongea nikukomeshe. Nikawa mpole tu nikajitambulisha. Mama yake alijitahidi kabisa tubadilishane namba, nikakubali, na baada hapo tulitoka nje kama kawaida. Adam alikuwa yupo anatusubiri. Tuliingia kwenye gari na safari ikaanza. Bosi, hivi li jambo lipo kwenye mkataba? Maana naona unanipanda kichwani. Kwa nini unitambulishe kwenye familia yako kama mwanamke wako ikiwa mimi ni mfanyakazi tu, alafu umenipangia nyumba, umenilipa mshahara ambao hauendani na kazi ili unitumie kama mdoli wako, yani uniendeshe utakavyo eh? Niliropoka, lakini bosi yupo kimya tu, hakujibu kitu. Kwa hasira nilitoa ile hela ya mshahara yote nikampa, maana wifi mama alinishauri nirudishe. Nini hii hapa? Aliongea bosi Safi aka bosi Kauzu. Pesa zako, naomba mshahara wangu wa halali na sio kunipa milioni kwa kazi gani hasa? Naira, mshahara wako ni kiasi gani? Maana nakumbuka hatujawahi kupatana kuhusu nitakulipa bei gani. Ndiyo, lakini nini? Mimi ndo bosi na mimi ndo nimeamua kukulipa milioni na 500,000. Yaani itakuwa hivyo, kama hutaki kazi gawe kwa watu wenye shida, tena wenye shida na pesa, usirudishe kwangu. Na kuhusu kukutumia, naomba ukumbuke wewe ni mfanyakazi wangu binafsi, yani binafsi. Kudadeki zake huyu anatamani sijui nifanyeje. Nilikuwa natamani kumeza, yani I say ushafika kalale. Nilishuka maana nilishafika, ile nataka kugonga mlango tu, wifi mama alifungua. Ulijuaje? Ah, usijali. Bosi na Adam walipohakikisha nimeingia ndani waliondoka. Mimi niliingia na kuoga kurudi chumbani kulala. Nilikuwa nafikiria ule utambulisho, jamani, hata kama ni personal secretary, ila hii imezidi. Au sijasoma vizuri ule mkataba. Kesho itabidi ni usome tena. Huenda nilikuwa na kiherehere cha kupata kazi nikashindwa kusoma vizuri mkataba. Nilijilaza na usingizi huo. Asubuhi na mapema nikashtuka na kumkuta wifi mama yuko pembeni ananiangalia. Wifi mama, mbona uko hapa saa hizi asubuhi asubuhi? Amna, nilikuwa nataka uamke na mimi ndo niamke. Ili pia nilikuwa nataka uwe wa kwanza kuniona. Happy birthday Naira. Oh, wifi mama, kwani leo jamani? Ndiyo bana, umesahau siku yako ya kuzaliwa? Wifi mama, wewe acha tu, yani huyu boss Kauzu ananiendesha atakavyo. Huwezi amini, jana hakukuwa hata na kazi. Tulienda kwenye send off ya dada yake na amenitambulisha kama mwanamke wake kwenye familia. Nilipomuuliza sasa ndo nilitamani hata kumpiga, eti yo wewe ni mfanyakazi wangu binafsi. Yaani hapa leo nimepanga kurudi kusoma ule mkataba wake. Huenda nilikuwa na wengi wifi mama. Wifi mama aliniangalia jicho la natamani nikwambie, alafu akacheka tu. Akaniambia amka. Niliamka. Naira, natamani unishauri kitu. Nini tena hicho wifi mama? Kuna mtu ananiwinda, yani anataka muda sasa niwe naye. Namzungusha tu, sitamani kujiingiza katika mahusiano kwa sasa, na kila nikimkwepa yupo tu. Nifanyeje mwenzako, yani niking'ang'anizi. Wifi mama, ni nani huyo? Niambie tu. Nitakwambia ila sio leo. Kwa nini basi? Na mimi nitakupa mbinu siku utakaonitajia huyo jambazi anayetaka kuiba nafasi ya kakaangu. Tulikuwa ni watu wenye furaha sana. Mimi na wifi mama tulipata chai, mara simu ikaita, ni bosi Savi huyo. Alo bosi, natakiwa mimi na twende kanisani, jiandae na kufata. Simu ilikatwa. Yaani huyu mtu ni mbabe. Nilitafuta gauni langu zuri nikavaa, nilichukua ile pesa nikachukua milioni nikaacha 500,000. Nikatoka nikakuta kashafika, nikaingia kwenye gari tukaondoka. Tulifika tukasalimiana pale, nilikuwa karibu na mama mkwe ya mchongo. Naira, abe mama, Naomba uvumilie tu, mvumilie mwenzako. Kwani mama anasema hivyo? Namjua Savi ni mbabe, tena ni mbabe sana, hajui kubembeleza, japo ana moyo mzuri. Usijali mama, nishamzoea. Kimoyoni nilikuwa najisemea tu, yani kweli unamjua mwanao kama mbabe. Mara alikuja binti mmoja pale, akatukumbatia, akamkumbatia mama Savi. Brandina, mbona umechelewa? Shangazi, nimefika lakini yuko wapi bwana harusi wangu? Nani, Savi? Yule kule. Basi alitoka na kumfuata Savi. Umemwona huyu binti? Mama Savi aliniambia. Ndiyo mama, anaitwa Brandina. Kuwa makini naye, anampenda kweli Savi, ila Savi anaga mpango naye, ila huyu binti sio mtu wa kukata tamaa kirahisi. Mara Savi na Brandina walikuja tulipo. Savi alinishika mkono na kumwambia Brandina, kutana na Naira, mke wangu mtarajiwa. Brandina alishangaa na kuamua kutoka pale. Bwana harusi alikuja, ndoa ikafungwa pale. Tuliaga familia na kuondoka. Bosi na mimi tuliondoka, nikampa ile bahasha. Hivi, kwa nini haunielewi Naira? Hapana bosi, hii pesa naomba unihifadhie, nina jambo nayo. Kwa nini unipe mimi? Samahani, ni kwa kuwa wewe ni Kauzu, najua hela yangu itakuwa sehemu salama. Nilijisemea kimoyomoyo. Naira, nakuuliza kwa nini umenichagua mimi? Bosi, hamna sababu, ila nakuomba tu mtu ambaye ananiwekea hela. Yaani nimekuchagua tu wewe kwa maana nataka nimfanyie surprise mtu. Sawa. Nilifika nyumbani saa 1, nikaingia ndani maana mlango ulikuwa wazi. Nilimkuta wifi mama yupo jikoni anaandaa chakula cha usiku. Nilitulia sebuleni na angalia Golden Boy maana ilikuwa ishafika saa 2. SMS kwenye simu ya wifi mama ikaingia. Nani wewe wifi? Sijui, embu fungua. Nilipata ruhusa nikafungua, ilikuwa ni SMS ya mtandao tu, lakini karo cha umbea kakanishawishi niendelee kupekua SMS. Saa ngapi nisikute namba ya bosi Kauzu imetuma SMS inasema tuko nje, fungua mlango. Nikakumbuka ndo maana jana nilipofika mlangoni na mlango ukafunguliwa. Ina maana wanawasiliana na pia wanajuana, na ndio maana yani hakushangaa siku ya kwanza pia bosi alivyouliza kama naenda nyumbani kwake. Kiukweli siamini wifi yangu, kumbe tokea kwanza mwanzoni kabisa wanajuana. Kwa nini wifi ananificha? Kuna nini ambacho sitaki kukijua? Naira, SMS ya nani? Wifi mama alinishtua katika mawazo mazito nilikuwa nayo. Amna, ni ya mtandao tu. Wakati nataka niweke simu chini, SMS nyingine ikaingia, ilinivuta kuisoma. Ilikuwa ni namba tu haijaseviwa. Ilikuwa ni SMS ya mtu analalamika kutaka kukubaliwa. Yaani huyu mtu ni wazi ni kichaa wa mapenzi. Yaani alikuwa anajimaliza mwenyewe. Niliporidhika nikaweka simu ya watu chini. Wifi akaja baada ya kumaliza kupika. Wifi mama, hivi unafahamiana na Savi kwa muda gani? Niliona ngoja tu niulize, kwa maana kama ataniongopea atajua mwenyewe. Kwa nini unaniuliza hivyo? Nimeona namba yake kwenye simu yako. Unajua Naira, sio muda rasmi wa wewe kujua. Kwani kuna nini? Kuna jambo gani kwani unalonificha? Naira, sio jambo baya, uwe kuwa na amani. Mimi nitakwambia siku yoyote ile. Niliinuka kwa hasira na kwenda chumbani kwangu, nikafunga mlango, nikajitupa kitandani. Hivi kuna nini kinaendelea hapa? Mbona wananichanganya hawa watu watatu? Nifanye nini nijue hii siri yao? Maana nashindwa kuwaamini kabisa, yani mpaka wifi mama amekuwa msiri au bosi Kauzu amemtishia, maana aaminiki naye. Nilijiuliza maswali ya kutosha nisijue lipi sahihi. Nikachukua simu yangu ili nipekua mtandaoni kupoteza mawazo niliyokuwa nayo. Mida ilienda sana, wifi mama alikuja kunigongea kwa ajili ya kula. Naira, naomba uje kula. Sina njaa. Lakini wewe umenikasirikia mimi, sio chakula. Toka sasa hivi uje ule, sitaki utani mbele ya chakula. Unaelewa? Aliongea akiwa serious, nikaona sio kesi, nikatoka kwenda kula. Nilipomaliza nikarudi kulala. Nilichukua simu nikakuta SMS ya boss Kauzu. Kuanzia kesho saa 1 kamili uwe kwangu, ni amri. Nilifuta ile SMS na kujilaza, maana nimeshazoea mikwara yake.
Asubuhi na mapema nilijiandaa na kukata mitaa kuelekea nyumbani kwa bosi. Nilifika nikagonga geti. Mlinzi alinifungulia. Karibu, bosi yuko ndani anakusubiri. Niliingia ndani nikamkuta amekaa tu, yani hana dalili ya kwenda kazini asubuhi. Za asubuhi bosi, niandalie chai leo tutafanya kazi nyumbani. Yani hata salamu unaona tabu kuitikia bosi. Hivi mbona unaongea sana wewe? Hebu fanya nilichokwambia. Nilitoka mbio kuelekea jikoni, yani huyu bosi wangu mimi ni kiboko, hasira hadi kwenye salamu. Sasa nitakuwa simsalimii mpaka ataomba mwenyewe po. Niliandaa chai nikaenda kumpa. Naira. Bosi, nenda chumbani kwangu niandalie nguo za kuvaa. Mimi niende chumbani kwako? Kwani hapa kuna Naira? Hebu fanya nilichokuagiza. Sawa bosi. Nilitoka na kwenda, nilisahau kuuliza chumba gani. Sijui niende chumba kipi. Ngoja niende kuuliza. Ah, bwana siendi. Ngoja nifungue fungue tu. Nilifungua cha kwanza, sio. Cha pili kilikuwa chumba kizuri na kinanukia marashi anayotumia bosi. Itakuwa ndo hichi hichi. Nikaingia. Wow, chumba kikubwa, mtanda huo sijui futi ngapi. Ah, hiki chumba si ndo nyumba yetu nzima ile ya urithi. Jamani, kuna watu wanaishi. Ndio maana anajikuta sana, kumbe anaenjoy maisha. Huo mkabati sasa. Nilifungua na kuchukua nguo. Ni kama dukani, yani nguo ni nyingi mno za kila aina. Nilibabaika hata sijui nichukue ipi, niache ipi. Nilichagua nikapata nilizoona mimi zitamfaa. Kwa kuwa haendi kazini nilichukua t-shirt kali, pensi ya jeans. Sijawahi kumwona akivaa hivyo, kila siku ni suti tu, leo atavaa hivi. Nilijisemea na kujijibu mwenyewe. Nikapasi t-shirt, nikaenda kutafuta viatu, nikachukua raba kali ya kijivu. T-shirt ilikuwa ni ya kijivu. Baada ya kumaliza nikatoka. Boss tayari? Poa. Aliinuka na kwenda kujiandaa. Baada ya muda alirudi. Wow, amewaka. Kumbe jamani ni handsome hivi. Sijawahi kujuaga. Nilijisemea kimya kimya tu. Kwa hizi ndio umeona zinafaa, si ndio? Ndio boss, umedamshi. Kudamshi ndo nini yani? Namaanisha umependeza. Ah, kumbe. Aya, twende. Boss, tunaenda wapi? Wakati umesema leo kuna kazi ya kufanya. Hivi uweze hata mara moja kukaa kimya? Kila anachokwambia ukosi kipingamizi. Mwanamke una mdomo wewe, hebu kaa kimya, fuata ninachokwambia. Lakini Naira, nimesema kaa kimya. Nilitulia tu na tulitoka nje, tulimkuta Adamu ameshafika. Tulipanda kwenye gari. Safari ilianza. Safari ilikuwa ndefu mno, lakini sikusinzia. Nilivyokuwa muoga, nimeambiwa nisiulize. Nilikodoa mpaka tunafika. Ilikuwa ni Goba. Tuliingia kwenye jumba la ghorofa. Tumefika sasa pale, akaanza kuniambia sheria ni ile ile, kimya, acha kuongea sana, ongea kidogo, lakini vitu vya msingi. Sawa bosi. Nitafanya nini shoga yenu? Nimepatikana huu mwaka. Pesa mwanaharamu. Kweli alishuka bosi na kuja kunifungulia mlango. Kulikoni, mbona kufunguliana tena na milango leo? Basi alinishika mkono na tukaingia ndani. Familia ilikuwa inatusubiri. Oh, karibu mkwe. Alikuwa mamake bosi Savi. Asante mama. Alitukumbatia kwa upendo. Karibu mno, jisikie uko nyumbani. Asante. Yuko wapi huyo mke wangu mimi? Aliuliza bosi Savi. Yuko ndani anakuja, ngoja nimfuate huko. Alitoka na kuelekea huko alipo huyo mke. Mimi nilikaa na kuanza kutambulishwa baadhi ya ndugu pale. Mara bosi Savi alikuja na bibi mmoja. Naira, umemwona mke mwenzio eh? Nilitabasamu kivivu. Ndiyo, kwa huyu ndo mwizi wangu, aliongea yule bibi. Niliinuka na kusogea karibu yake. Nilimsalimia na kupiga stori za hapa na pale. Alikuwa mwongeaji sana bibi, yani nimemwambia tu jina langu tayari maneno yakaanza. Alafu nimemwambia akulete ili nikuone kabla sijafa, maana mama mkwe wako anakusifia sana. Uwezi kufa sasa hivi mke wangu, uwezi kufa. Na uwezi kufa mke mwenza, na kuombea Mungu akuweke mpaka ushuhudie mume Savi akinioa. Alicheka sana. Sawa, na iwe hivyo.
Tulikaa mpaka jioni, yani nilikula, nilipewa mavitenge, acha tu. Uje tena kutuona jamani, sawa? Nitakuja, nitakuwa nakuja. Ilikuwa ni mida ya saa moja moja, tulianza safari ya kurudi nyumbani. Tulifika saa 5 usiku. Kama kawaida, wananifikisha mimi kwanza, nikaingia ndo wao wanaondoka. Leo tena mlango umefunguliwa kabla ya kugonga. Niliingia moja kwa moja chumbani nikaoga na kujilaza. Sikuwa na mpango wala shobo na wifi mama. Nilijipumzisha zangu asubuhi, nikaamka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, lakini bosi Savi alinipigia simu. Naira, kesho pia pumzika, unaweza kwenda kokote kutembea kama utahitaji. Utamwambia Adamu akupeleke. Nikaona fursa ndio hii hapa, siiachi. Nilitoka sebleni nikamkuta wifi mama ananisubiri. Nilimsalimia. Naira, ndio umeamua kuninunia mazima hivyo? Amna wifi mama, niko sawa tu. Leo siingii kazini, nitaenda kumtembelea bibi kule. Sawa, mimi naenda kazini. Poa. Alitoka, niliamua kumsindikiza kwa kumchungulia dirishani. Saa ngapi nisilione gari la bosi Savi anapanda kuelekea kazini. Nilichoka pale pale. Nilipata wazo la kumpigia Adam simu ili anipeleke safari yangu. Simu iliita na akaja kupokea. Alo Naira. Alo kaka, samahani kwa usumbufu. Nilikuwa naomba unipeleke Chamazi leo, nataka nikamwone bibi. Sawa, ila kwa sasa nampeleka bosi mahali kidogo. Nitakutafuta baada ya lisaa. Da, huyu naye anaongopa. Yaani kampakia wifi mama, anasema bosi. Aya bana, wajanja wao. Niliamua kutulia baada ya lisaa alikuja na kunichukua. Nilikaa siti ya mbele. Kaka Adam. Naam Naira. Kwani mimi si mdogo wako? Ndiyo, kwani unasema hivyo? Wakati unajua kama wewe ni mdogo wangu. Unajua nahisi kuna jambo mnanificha eh? Jambo? Jambo gani hilo? Asubuhi ulisema unampeleka bosi mahali, ila ulikuwa ni uongo, maana bosi alikuwa kazini kwa muda ule na wewe ulimpakia wifi mama. Kuna nini hapa kati na hujataka kuniambia? Hakujibu, aliendesha mpaka tulifika. Wakati nataka kushuka aliniambia, Naira, ni kweli niliongopa na kuna vichache nimeongopa, lakini mimi nipo kazini, siwezi kukuambia chochote. Kama kuna cha kujua ni hichi, mimi nampenda sana huyu wifi mama wako, tena napenda sana kuwa naye, na kile ulichokiona asubuhi ni katika kuendelea kumtongoza, na huwa nafanya hivyo kila nikipata nafasi ili tu akubali kuwa na mimi. Siku moja aweze kuwa na mimi kama mume wake, japo imekuwa ngumu kwake kukubali. Hapo ndo nikazinduka, kumbe na ile message ya maaba itakuwa ni namba ya huyu huyu. Sasa atapata saa ngapi muda wa kumfuata wifi mama wakati bosi mwenyewe ndo kauzu vile? Niliwaza kwa sauti. Kweli kabisa bosi ni kauzu. Kumbe umesikia? Umesema kwa sauti, kwa nini nisisikie? Unajua nini Naira? Mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu sana na bosi. Alafu bosi ni rafiki wangu mkubwa sana. Lakini huwezi kujua, maana unatukuta muda wote tuko serious. Kabla ya kumzoea na mimi nilikuwa namuona mtu mkaksi sana na ajali kuhusu watu wengine, lakini nilipomzoea ndo nikaona ni mtu ana roho nzuri. Japo kasoro yake ni kwamba hajui kubembeleza, yani akitaka kitu anatumia ubabe kukipata. Nilikuwa makini kumsikiliza na kiasi nilimuelewa, lakini nilimuuliza, mlifahamiana vipi na wifi mama? Naira, mbona unauliza vyote leo? Embu weka akiba ya siku nyingine. Ila usimchukie bosi, anakujali sana. Sikutilia maanani kauli hiyo. Nilimuaga na kushuka nikafuata safari yangu. Nitakufuata baadaye. Sawa. Nilienda kwa bibi, nilimsaidia kazi. Nilipika tukala mpaka jioni. Simu ilikuwa inaita, alikuwa ni Adam. Halo, kaka Adam. Ndiyo Naira, nakufuata dakika moja, jiandae. Mbona sijamwambia anifuate saizi? Ah, wewe jiandae, acha kuojioji. Huyu naye kama bosi wake tu. Ikabidi nimwage bibi, nikamwacha kiasi cha hela, nikaenda barabarani kumsubiri. Sekunde chache ilifika, nilitaka kukaa tena nikae mbele, lakini akanambia tu nikae nyuma. Nilipanda nyuma, kumbe boss Kauzu yupo nyuma. Jamani, sikuwaza kama atakuwepo. Huyu naye nilijikausha no salamu. Yesi akisalimiwa haitikii. Sasa hivi ni mwendo wa kimya kimya tu, atafurahi safari hii.
Safari ilikuwa ni kimya, maana mimi ndo naongeaga sana, yeye amenikataza. Sasa tukawa mabubu wote. Kulikuwa kuna foleni sana, tulichelewa kufika. Tulifika saa 5, yani nililala kabisa. Baada ya kufika bosi aliniamsha. Naira, tumefika, amka. Nilishtuka. Yani nimelala kabisa. Leo na nimelala usingizi. Nawezaje kumwamini huyu mtu kiasi hiki? Mimi ni mjinga, sikupaswa kulala. Nitakuja nichunwe ngozi kizembe sana. Nilijisemea peke yangu. Baada ya kushuka, bosi alishuka na kunisindikiza kwa macho, yani mpaka anafunguliwa mlango. Wifi mama katulia tu anasubiri. Wifi mama ilibidi nimwambie tu, kulikuwa kuna foleni sana, nimechelewa, nisamee. Usijali, nenda ujiandae kwa maana kesho kazini, lakini njoo kwanza Naira. Nilirudi ili nisikilize anachoniitia. Kaa tuongee kidogo. Nilikaa. Naira, unajua una hasira na mimi na najua unataka kujua kama nafahamiana na bosi wako. Hapana, sitaki kujua na kuamini. Kama uko tayari kuniambia kwa sasa nitasubiri tu. Usijali wifi, mimi niko sawa kabisa. Una hakika? Ndiyo wifi mama. Nilitoka na kumwacha pale, niliingia chumbani kulala zangu. Siku ya pili asubuhi nilijiandaa nikawahi kwa bosi kama alivyosema. Nilifika na sikumsalimia, ni full mikausho. Nilichagua nguo nikamnyooshea. Bosi tayari? Sawa. Aliingia na kuvaa akatoka, tukaingia kwenye gari. Safari ya kazini ikaanza. Tulifika kazini, kazi zikaanza. Muda wa chai nilitoka, lakini nilishangaa kila mtu ananitazama mimi, yani kama wananizungumzia hivi. Ndo kwanza story inapamba moto. Unadhani nini kinachofanya wafanyakazi wamwangalie Naira kwa kiasi kwamba yeye anakosa nafasi ya kujua nini kimefanya wamwangalie? Mimi najua una maswali na mimi nina maswali pia. Ili kupata majibu ya maswali yetu, tukutane kwenye sehemu inayofuata, ambayo hii itakuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Naira. Nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo. Subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili tuzidi kufurahia simulizi tamu zenye kusisimua. Kumbuka tu, msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Bye.